Zaidi ya pikipiki 2000 zilizochukuliwa zimeharibiwa katika jiji la Nigeria Lagos kufuatia baada ya kupigwa marufuku kwa pikipiki hizo zinajulikana kama Okada au kibongobongo tunaziita bodaboda. Hatua hiyo imetokana na tukio la kushambuliwa kwa mwanaume mmoja na watu wanaoshukiwa kuwa waendeshaji pikipiki mwezi uliopita. Sunday David, mhandisi wa sauti mwenye umri wa miaka 38, aliuawa katika mtaa wa soko la Lekki baada ya kutofautiana kuhusu nauli. Kifo chake kilizua hasira na kuwalazimu mamlaka kuchukua hatua ya kupiga marufuku uchukuzi huo. Mkewe Grace Ball aliyejawa na majonzi alihoji ni vipi atawatunza watoto wake wawili. "Mimi ni mtumishi wa serikali tu, mume wangu anafanya kila kitu, nitafanyaje? Mshahara wangu wa kulipa ada ya shule ni kiasi gani kulipa kodi?" aliambia. Marufuku hiyo imezua maoni tofauti kutoka kwa wakazi wa eneo hilo, huku wengine wakisema wahudumu wa pikipiki hizo huziendesha kwa njia hatari, huku wengine wakisema kuendesha okada kunatoa ajira muhimu kwa vijana. Fundi anayeishi Ikeja Wasiu Adekoya alisikitishwa na unyonge wa waendeshaji okada wao. Waendesha pikipiki wanateka nyara watu, kile ambacho serikali ilifanya ni sawa, hatutaki matatizo katika jimbo la Lagos, lakini waache watoe mabasi zaidi ili kuongeza upungufu. Mkazi mwingine alijitambulisha kama mchungaji Abraham aliomba kuhurumiwa akisema kuendesha okada kunatoa mapato muhimu kwa wengi. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kufuatilia taarifa zetu za ndani na za nje, za kimataifa na kitaifa pia, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii.